Yeah, Director Jay vile imehandle part 1 ya kutoa maoni kutoka kwa simu zao au watu wawili. It's not good. Hata kama huwezi elemea pande moja, unawaambia kuita mtu mapenzi ni mbaya. Mbaya wapi? Ni nani ameitana mapenzi? Ni Ayubu ndio ameitana mapenzi au ni Boss Lady ndio ameitana mapenzi? Hata ukiangalia hizo message zote, ni Boss Lady ndio anajisukuma kwa Ayubu. Ayubu mwenyewe amemtambulisha Boss Mary. Hiyo tabia siwezi fanya kwa sababu gani? Itakosea heshima familia yangu ambao wako Kenya. Yeye mwenyewe hajajitambua, amejua ako na familia Kenya ambayo anapea heshima, ambayo hataki kukosea aibu. Sasa we part 1, alafu unakata hapo, unastua Ayubu hapo, unamwambia Ayubu, hiyo ni makosa hapa Kenya kuita mtu mapenzi. Si makosa kuita mtu mapenzi, ni kama kuita mtu baby, kama kuita mtu rafiki. Mapenzi ni rafiki. Yes, kwa lugha nyingine, mapenzi ni rafiki. Sawa, lakini anafanya mapenzi yako aje? Mapenzi yako kindoa, mapenzi yako kikazi, mapenzi yako kwa shule, mapenzi yako kwa nini rafiki? Unanipata ndugu yangu? Sawa. Ni kama lugha ya bibi, watu wanatumia lugha ya bibi vibaya. Bibi inamaliza mtoto, lakini siku hizi bibi mtu anamaliza ni mtu wake. My lovely workmate, unaona? My lovely girl, my lovely child, my lovely boy, my lovely girl. Unasikia? Mapenzi ni love. Lakini nani ameitana? Basi kwa lugha nyingine, nani ameitana? Na kitu kingine bila umehandle kitu ifai. Wewe unachukua simu ya mtu Mswahili ambao ni mke ni Tanzania. Tanzania kila kitu ni Kiswahili. Paka kwa shule wanafundishwa Kiswahili. Paka science wanafundishwa na Kiswahili. Paka hesabu wanafundishwa na Kiswahili. So ukichukua simu yake unafanya research, unaangalia kitu. Lugha ambayo ungeandika pale ni Kiswahili. Ungeandika mapenzi, au ungeandika nakuja, au ungeandika nakupenda, na ukaandika uko wapi, na kungoja. Vitu kama hayo. Wewe unaandika lugha ya English itatoka wapi na jamaa wa Kiswahili? Vile umeanda part 1, it's not good. Umelemea pande moja na pia uko na weakness ambayo umefanya. Lakini lazima tuseme, si lazima tunyamaze tu, kwa sababu hata jana niliuliza watu kwa video yangu ya jana, nilisema wale ambao walianza kuwatch hii kitu mwanzo mpaka hii, ni kitu gani wamesoma kwa hii kitu? Hakuna mtu ameandika comment. Nimeuliza wale walianza kuwatch hii kitu vitu, ni kitu gani umenotice kwa kitu ya jana? Hakuna mtu amejibu. Na bado nauliza hii swali, umewatch hii kitu, umesikiza hii kitu, ni kitu gani umenotice, ni kitu gani umesoma, ni kitu gani unaona inaendelea? Kwa sababu nikisema utasema mimi nachochea. Mimi nimesha notice vitu nyingi hapa ambao siwezi kuwaachia, kwa sababu nyinyi hupendi ukweli, unapenda uongo. Sasa uongo wache tembee. Kama nyinyi unapenda uongo ndio ufurahie, pendeni uongo. Lakini kama unapenda ukweli, sikizani bila nyinyi pia unaambiwanga sasa wafuasi, sawa? Kwa sababu umeona wafuasi wengi wanapenda uongo. Ndio maana wengi yao wako TikTok, ndio maana wengi yao wako YouTube, ndio maana wengi yao wanakuwa hivyo. Hizo ni pande ya uongo zote, vitu nyingi ni uongo. So hapa nawaeleza kitu ujue hapa. Hapa part 1 bila maelezo, bila simu imetoka. Kwa sababu simu imeandikwa mapenzi, alafu anapiga na kofi na yake haijafika. Kofi ni ya nini? Kwa sababu mtu ameeleza mapenzi, tena mnawahi kofi. Huyu msichana kama ako loose, kama ako short, haeleweki, anacheka ovyo ovyo. Mtu ambayo anawacha mtoto anaenda bar kucheza bar, anaenda bar kusherehekea, anaenda bar kunywa pombe. Unafikiria mtu kama wewe hana mtu ana cheat naye? Alafu anapiga na makofi. Director Jay, mimi hapa sijafurahia vile umebeba boy child ambao unaita Ayubu, kwa sababu ameitwa mapenzi, si yeye ameitana. Nasikia point zake bila yeye anajibu. Sikia point zake bila anajibu, ndio na make sense, si bila ameitana. Mtu akakwambia wewe ni nyeusi, amekwambia ni direct, lakini ukweli wewe ni nyeusi. Mtu amekwambia wewe ni mfupi, yes, wewe ni mfupi, inaonekana wewe ni mfupi, lakini akili yako si mfupi, mwili yako iko full. Kama mtu anasemanga, kama lugha zingine watu wanatumianga, nataka mtu mzima. Hakunanga mtu nusu, watu wote nakuanga mzima. Lakini nataka mtu mzima anamaanisha nataka mtu mkubwa, growing up. Hiyo ndio kitu inatakikana.
Hiyo ndio kitu inatakikana. Hiyo mambo ya kuambia boy child hiyo ni makosa, hiyo haifai. Kwa sababu gani? Wewe umekuja kujudge, hujakuja kuunganisha hapo mkono. Like the video, share the video, support the channel. Yes.